Mambo of course yuko poa. Leo ni siku ambayo mwanadada WASTARA ameamua kuvunja ukimya baada ya mama marehemu KANUMBA kuonekana anafufua tena makaburi ambayo watu walikwisha yasahau. Baada ya mama KANUMBA kuonekana analalamika sana, hii tu kulalamika huku kumekuja baada ya ile interview ya mrembo Wema Isaac Sepetu ndio imezaa haya mambo yote sasa. Tokea katika ile interview Wema alipomuuliza maswali mama KANUMBA kuhusiana na msiba wa mwanawe, ndipo mama KANUMBA akafunguka moja kwa moja kuwa aliyemuua mwanae ni Elizabeth Michael. Sasa hivi amefanyia tena interview na anaendelea kukiri na kusema kuwa hajamsamehe mwanadada huyu Elizabeth Michael. Sasa mwigizaji makini kabisa wa Bongo mrembo WASTARA amshukia mama KANUMBA ni baada ya mama KANUMBA kufanya interview mpya na kusema LULU Elizabeth Michael kuwa ndiye muuaji. WASTARA ameandika maneno haya: Mama KANUMBA, Mama KANUMBA, na kuita tena mama angu. Mungu wetu alisema niombeni msamaha nitawasamehe. Sidhani kama kweli LULU hajawahi kukuomba msamaha, lakini inaonyesha kuna aina ya msamaha unaotaka. Na pia hakuna kitu kitakachobadilika kwa sababu KANUMBA amekwisha fariki. Ameendelea kusema kuwa unasamehe au usisamehe, hatorudi tena duniani. Unastaajabisha tu kuona mpaka leo LULU umemkalia kohoni. Ni mbaya sana kiukweli, hata kwa wanao huko alipokuwa. Unamtesa mtoto wako kaburini kwa kiasi chako. Unamzuia mwanao asipate malipo kwa Mungu kwa ajili ya hasira yako. Unafikiria ya Mungu kweli? Anamuuliza mama KANUMBA. Ameendelea kusema unafikiria maandiko kweli ndani ya miaka 9 sasa, lakini bado una kinyongo. Ni ajabu sana tena haipendezi kabisa, maana na wewe ni kioo cha jamii. Akaendelea kusema kuwa kukaa mbele ya kamera na kuongelea kuonyesha wazi una chuki za wazi wazi na LULU, au ulitaka afe au mahakamani. Mahakamani ingenyosha maelezo ndiyo ungerizika na ungevuna nini labda lingetokea hilo. Akaendelea kusema kuwa kikubwa unachotakiwa ni kufanya tu umsamehe mwanadada huyo. Akaendelea kusema vibaya na unaonekana una roho mbaya. Je, hii ni nzuri kwako kuonekana kama hivyo una roho mbaya? WASTARA anamuuliza mama KANUMBA. Akaendelea kusema kuwa lakini unayataka mwenyewe kudharauliwa mama. Na kwa nini hasa unafanya hivi? Kwa sababu gani? Kwa sababu LULU anaendelea na maisha yake. Ulitaka akiishi juu ya kaburi la KANUMBA? Ndiyo inaonekana na yeye ameumia na ameomba msamaha kwa kweli. Unasema LULU kasema hataki kuwa mtumwa. Ni kweli hataki kuwa, maneno yako inaonyesha unataka kumfanya mtumwa wako kwa kosa lililotokea, akunyenyekee wewe na ashindwe kuendesha hata maisha yake mwenyewe. Ni nani angetaka kuishi hivyo mpendwa? WASTARA anamuuliza mama KANUMBA. Akaendelea kusema mama, nyamaza, inatosha, acha kuongea na umsamehe ili na wewe Mungu akusamehe kwa makosa uliyoyafanya. Akamaliza kwa kusema hivi, mama KANUMBA kuendelea kumuandama LULU yupo sahihi ama anatuchosha? Amemaliza kwa swali hilo WASTARA kwa kuwauliza wadau kuwa mama KANUMBA yuko sahihi kuendelea kulalamika ama tu anakosea hichi anachokifanya. Ndipo kama kawaida katika kitengo cha comment watu wakaja na comment zao na kusema kuwa mama KANUMBA anatakiwa tu amsamehe LULU ili maisha yaweze kuendelea. Wengine wakasema kuwa WASTARA ni nyamaza tu kwa sababu hujui uchungu wa mtoto, lakini WASTARA ana mtoto, kwa nini asijue uchungu? Hapa ni watu wengi wameandika comment mbalimbali, kila mtu akakomenti kile anachojisikia yeye, lakini watu wengi wakimtaka mama KANUMBA Hamsamehe Lulu, na wengine wamesema kuwa ikiwezekana hata serikali iingilie kati swala hilo ili liweze kuisha, maana linazidi tu kufufuka, kwa sababu toka Kanumba amefariki mpaka sasa ni miaka 9, ni umri wa mtu kabisa, lakini mama huyu bado anaendelea kukumbushia hayo mambo. Maybe alitaka Lulu afanye nini kwa ajili yake. Watu ndio wanasubiria hapo afunguke nini anachokihitaji. Kumbuka hii ni Rau Media, usahau subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi sina la ziada mpaka hapo. Kumbuka mimi ni Jacqueline Komba. Nitumie maoni yako katika Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline. Utaandika Komba, utaandika JCKLN, utazima ujumbe wako pale. Nini ushauri wako wewe unachoona Mama Kanumba yuko sahihi ama anakosea? Nami nitasoma huo ujumbe wako. Nikutakie tu siku njema, nitakuletea yale yote ambayo yanaendelea kujiri zaidi na muendelezo zaidi, nini kinajiri kwa Mama Kanumba. Kwa heri.